Tunakubaliana kuwa sio sahihi, maana yake nini? Kitu chochote utakifanya bila utaratibu huwa ni vurugu.
Sasa.
Sawa? Ukikifanya bila taratibu zake ni vurugu. Dhahabu ni kitu cha maana sana, lakini kama utazikuta zimerushwa rushwa rushwa rushwa, utasema ah, huyu mtu hajui thamani ya dhahabu nini, mbona kazirusha rusha kazimwaga mwaga ovyo. Sasa ufukwe huu ni dhahabu, lakini kwa jinsi tunavyopeleka tunauchafua, na serikali haiko tayari kuona kwamba shamba lake ambalo wanapatia mapato kuna watu wanalichafua kwa kiasi kikubwa namna hii. Tuko pamoja?
Sasa.
Nyinyi mlio hapa ndio wote watu mnaofanya kazi hapa ufukweni? Jibu, jibu, jibu mtu mmoja.
Hapana, hapana.
Naambiwa nyinyi mlio hapa ni kama robo, ni kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Wengine wako wapi? Na kwa nini hawapo? Hawana taarifa?
Wanazo.
Kwa nini wamekimbia? Sasa wale waliokimbia waambieni wakimbie, wazidishe spidi. Sawa? Wazidishe spidi, waliokimbia wazidishe spidi. Sisi tuko nyuma na wao. Lakini nyinyi mliobakia hapa tunawaambia hivi. Naomba mnisikie vizuri sana. Nia yangu sikuja hapa kuwatisha, si kawaida yangu. Tuambizane, tuelewane. Lengo kubwa tunataka kuondoa hii vurugu kwenye ufukwe. Nitafanya majaribio mengi sana ya kuondoa vurugu ufukweni, lakini anashindikana. Nimekuja na agizo maalum rasmi kutoka kwa vyombo vinavyohusika kwamba bwana, tunakuteua kuwa sheha, lakini kitu cha kwanza, hatua ya kwanza, tunataka vurugu ufukweni ikome. Tuko pamoja? Sasa kwa kuwa nilijikubalisha kuchukua dhamana hiyo, basi na kiapo nimekula, basi itabidi nitimize kiapo changu. Tunataka kupunguza vurugu katika ufukwe, kama sio kuimaliza kabisa. Sitaki nitumie muda mwingi sana, kwa sababu mna shughuli zenu nyingine nataka kwenda kufanya. Kwanza tunafuta utaratibu mzima uliokuwepo, kama uliowekwa na sheha aliyepita, tunaufuta kuanzia sasa, kama kuna utaratibu wa nyinyi kuwafanya muwe hapa. Unaelewana? Kina mama mnatuelewa? Utaratibu uliokuwepo uliowafanya mbaki hapa muwe hapa, tunaufuta kuanzia sasa. Tunaleta utaratibu mpya kabisa kabisa. Lengo sio kuwafukuza watu. Watanzania, kila Mtanzania ana haki ya kuishi pahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini asifanye nini? Sio vurugu, ili mradi asivunje sheria.
Asivunje sheria.
Good, nzuri, asivunje sheria.
Sasa.
Nini kuvunja sheria?
Fanya uhalifu.
Kufanya uhalifu, kuzurura bila mpangilio, kukaa sehemu bila ya kufuata taratibu, hiyo umevunja sheria.
Fanya uharibifu.
Kuna wengine baadhi yenu wanajinadi, wanasema mimi bwana, mtu hawezi kunifanya chochote kwa sababu mimi ni Mtanzania na niko huru kuishi pahali popote. Tunawaambia ole wao wale wanaofanya vurugu hapa, wanaozurura bila ya taratibu zozote. Hiyo haitakuwa kinga kwao. Tuko sawa? Haitakuwa kinga. Sasa kuna wanasheria hapa ndio wanatamka habari hizo kwamba bwana, mimi ni Mtanzania, kwa hiyo mimi na haki ya kuishi popote, hakuna mtu wa kunigusa. Ataguswa sana. Na hawa tunawataka hasa tuwaguse. Tunakuja na utaratibu. Sitaki nichukue muda mrefu, tuna kazi nyingine za kufanya. Naanza na kina mama nyinyi. Kina mama, kazi yenu kubwa sana, mnapiga masaji hapa, sawa? Sina matatizo na masaji wala nini mimi. Tumeshasema ili mradi unafanya kazi kwa taratibu, haina matatizo. Sisi hatuna matatizo. Lakini tatizo linakuja hivi. Kuna watu miongoni mwenu hawana ofisi. Hawana ofisi kabisa. Mnapiga masaji Kinyume na taratibu, manake hakuna nidhamu. Mnapiga masaji pale matako nje, mzungu unapiga kwenye vitanda pale, watu wanapita, wewe unasugua matako. Taratibu gani? Heshima ya wapi hiyo? Kwa hiyo kati yenu wale ambao hawana ofisi kuanzia sasa hivi wajijue wao hawahusiki hapa. Tumeelewa? Na wale wenye ofisi, ofisi moja kuna watu 10, kuna watu 15. Tunajua hiyo habari. Tunataka tutasajili ofisi, tutapita sisi ofisi moja kwa moja baada ya nyingine, isizidi watu wawili. Kama ni meneja mwenye nini mwenye ofisi na mfanyakazi mmoja tosha kabisa. Waliobakia tukatafute kazi, kazi ziko nyingine. Tuingie mahotelini tuombe kazi, mahoteli yanajengwa. Sawa? Umeshindwa kupata kazi, rudi nyumbani. Lakini lazima iheshimiwe. Tumemalizana na nyinyi kina mama. Masaji ambaye hana ofisi tafadhali aache kazi hiyo mara moja. Na nyinyi wenye ofisi mtafute sehemu za heshima za kuweza kufanyia kazi yenu. Sio mnapiga masaji kwenye vitanda, wapi ufukweni, wapi. Ya heshima gani? Heshima gani? Ambao wanaguswa na hizi katazo waanze kutafuta nauli, mtawagaia nyinyi nauli. Kabla ya nauli watafute kazi nyingine, tunawaruhusu wafanye zozote huko, ili isije ikawa tumefukuzwa. La hasha, iko kazi halali, fanya. Nungwi pamekupendeza, tafuta kazi, fanya.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.